Na basi mtazamaji, tukiendelea ni kwamba vita dhidi ya ugonjwa wa saratani humu nchini vimepigwa jeki kufuatia uzinduzi wa kituo cha kwanza cha utafiti kuhusu maradhi hayo. Kituo hicho ndicho cha kwanza cha aina yake katika kanda ya Afrika Mashariki. Kadhalika, kituo hicho kitatoa mafunzo kwa madaktari na wauguzi ambao watasaidia katika utafiti wa saratani kuambatana na mahitaji ya raia wa kanda hii.
Magonjwa ya saratani yameorodheshwa ya tatu miongoni mwa yale yanayosababisha vifo kwa wingi humu nchini. Inakadiriwa kwamba Wakenya 33,000 walipoteza maisha yao kutokana na saratani mnamo mwaka 2018, huku visa vipya 48,000 vikiripotiwa. Kutokana na ukosefu wa mikakati ya kugundua mapema magonjwa ya saratani, Wakenya wengi hulazimika kutafuta matibabu katika mataifa ya nje ambapo teknolojia za kisasa hutumika katika kukabiliana na magonjwa hayo. Lakini sasa kuna nuru gizani. Kituo cha utafiti kuhusu saratani kimezinduliwa humu nchini.
I realized that the drugs we use in North America have been tested in patients in North America. They may or may not apply to patients in Africa. So for us to be able to give drugs to an African patient with cancer, diabetes, heart disease, sickle cell, we want to be absolutely sure that those drugs have been tested on our patients.
Akiongea wakati wa uzinduzi wa kituo hicho, mwenyekiti wa idara ya matibabu ya saratani Profesa Mansur Saleh alisema kituo hicho ni muhimu katika kubuni chanjo zinazowalenga Wakenya ambazo zinaambatana mahitaji mahususi ya wananchi. Alisema kwa sasa Waafrika hawajajumuishwa ipasavyo kwenye utafiti kuhusu saratani ulimwenguni.
With a group of patients who received the same drug in Hong Kong, their platelet count went from 50,000 to a million. Didn't go to 200,000. It went tenfold higher. And the question was why? It because patients in South Asia, Chinese ancestry, metabolized this drug differently than North American Caucasian patients. And that began the idea to say that if other ethnicities metabolize drugs differently, what about cancer drugs that come to Kenya? Maybe our patients metabolize them differently. Maybe they have more side effects, less benefits. So the reason for the existence of the Clinical Research Unit is that we will test novel drugs on our patients here in Kenya and East Africa.
Akisifia juhudi hizo ambazo zinatarajiwa kuziba mapengo yaliyoko kwenye utoaji huduma bora kwa wagonjwa wa saratani, katibu mwandamizi katika Wizara ya Afya Rashid Aman alisema sera ya serikali kuhusu saratani ya mwaka 2019 na 2020 inatoa mwongozo kuhusu udhibiti wa saratani kupitia utekelezaji wa kanuni za kuzuia, kuchunguza na kutibu magonjwa hayo.
Ministry remains committed to ensure that this policy is implemented and adopted to the fullest in order to improve the lives of our population.
Tayari kituo hicho kinatumiwa kwa shughuli mbalimbali za utafiti ikiwemo awamu ya tatu ya majaribio ya chanjo dhidi ya ugonjwa wa COVID-19.